Katika eneo la Pwani ambapo ukosefu wa vyoo na wahudumu wa afya maeneo ya nyanjani umesalia kuwa changamoto katika baadhi ya sehemu za kaunti ya Kwale. Hali hiyo imetajwa kuwa tishio kwa afya ya jamii katika eneo hilo. Kwa sasa jamii imeanza kuhamasishwa kuhusu tabia ya afya mbadala. Wadau katika sekta ya afya wanasema wahudumu wa afya nyanjani katika maeneo mengi nchini wameendelea kupungua.
More about our institution. Do we have our ambassadors, representative of our alumni today? Madam.
One of my tutors wako hapa, tulikuwa tunawasumbua kila siku. So from where you
Mimba za mapema, hawajamaliza shule na bado wana ujauzito. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambao watu wa Kwale wanapitia. Changamoto ya pili ilikuwa ni mambo na usafi ambao tunaita hygiene and sanitation. Hiyo pia ni changamoto kwa wale ambao kunapata watu, baadhi ya watu wengi bado wako na ule mtindo wa kujisaidia kwa msitu.
Haswa haswa ukiangalia kwenye jamii kule, mambo ya wanawake wanayopitia, vitu vinavyotokea kwenye jamii ni mambo mengi.
Changamoto zinatokelezea, zingine hawawezi kusoma darasani, watazipata kule nyanjani. So wanafunzwa jinsi ya kuweza kupambana na zile changamoto watakazopatana nazo kule nyanjani kupitia hizo career talk.
Chuo tuko pamoja nao, na ndio maana hata pia mimi nimefika hapa, na pia huwa tunajaribu ku mobilize community yetu kwamba vijana wetu waweze kupata elimu kama hiyo ili waweze kujisaidia na pia wasaidie serikali yetu.
Wakfu wa Safaricom unasherehekea miaka 20 tangu kubuniwa kwake mwaka 2005.